Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza bwana kufunguka kuhusiana na ishu nzima ya Gigy Money siku ya jana kusema kwamba atajipiga kitanzi au anataka kujipiga kitanzi. Amechoka kuishi maisha haya ya duniani kwa sababu kila siku kunapokucha anazidi kupambana kwa ajili ya mtoto wake, lakini mambo mazito anakuwa anaibuka. Kwa hiyo akatamani kujiua, unaona bwana, ili aende akapumzike. Sasa watu wakaanza kumsema sana Mange Kimambi, ndo mpaka Haji Manara bwana ikabidi amwambie Mange Kimambi akamlani kwamba bwana, wewe utakufa kifo kibaya kwa sababu unadhalilisha watu. Sasa Mange Kimambi bwana amekuja hapa na kufunguka kuelezea kwa kuposti kwanza video ya kwanza Gigy Money hapa akiwa anasema hivi.
Vocha ekeni vocha, nasikia nishachafua hali ya hewa, nimetrend huko, mji umepoa, mmeniomba akachangamkeni huko mama.
So hiyo ni ya kwanza, lakini pia akaja akaposti tena nyingine post anasema ile ya kitanzi sasa, ambayo Gigy Money aliposti kitanzi na kusema kwamba God, I'm tired, I want to rest when God, I'm so weak God, you say I have to depend on you. Uko wapi? This is too much for me God. Mungu najaribu kwa ajili ya huyu binti lakini nimechoka. Hiyo ni posti ya pili. Posti ya tatu Mange Kimambi ni hapa.
Na how you just keeping paying people giving information. So unajua mi pia hii ni wote tuna nikasema unaona msichana yuko kazini na kazi anaiweza. La mticha uchumi Mange. Mbona unataka kufanya mambo ya jehanamu inshallah? Eh? Wewe unataka kuniambia najiuzi dai Mange. Au unajisahau? Dai imejaa full of palaya, majuntar. Watu here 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 here. You don't know that shit nigga. Basi unatumia yako vibaya sana. You need to know that. Yeah, plus up, A plus map. Wewe nitavaa maiga yangu hapo nikwambie ha? He? Ulijua na nagawa bu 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 bule. Mama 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 wewe wewe. Na yeah, niko very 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 on business and every time I'm selling my shit, you know what? 'Cause it's mine. Even niuze figo sasa hivi jamani, hata kunywa mtu anataka figo huko Bandama, miguu ya kuku bibi, maini, chapati, watu tunauza. Hi, tunauza na hau.
So hiyo ni ya tatu, lakini ya nne akaja tena akaposti huu ujumbe ambao Gigy Money aliweza kuposti na kuja na kusema kwamba mwambieni shida sio kujiuza. Je, unajua dau lako? Alafu mimi mwenzio najua dau langu, alafu maisha ya zamani hajawahi kunichanganya. Kiufupi naweza kuuza hata figo kwa ajili yangu na mwanangu. Mimi sio mtu wa kujinyonga shogangu. Sasa hivi wakupe nyingine tena, unazidi kunitangazia biashara. Nina gari mbili na natakiwa kujenga, na kwenye hii dunia mimi siku nakutana na wewe ndio siku nayovaa nguo za orange. Hapa ameposti hizo picha za Gigy Money na nini. Alafu mwishoni, posti ya mwisho Mange Kimambi akaja akaposti ambapo Gigy Money amefuta ile caption ambayo aliweza kuiandika kwamba kwanza hapo ndipo naponitangazia biashara yangu, posti na zingine kama vipi. Sasa Gigy Money akawa amefuta ile caption na akaja hapa akaelezea kwamba kwa nini amefuta hiyo caption. Mange Kimambi akaja akasema kwamba msinipigie kelele bwana, mimi nina akili kama mchwa, nazijua sheria za nchi nayoishi. Hivi mshaona mtu wa kujiua akatangaza anajiua? Hawasemagi, huwa wanashtukiza tu hawapo. Kwamba huwa tunashtukia tu hawapo. Anasema Gigy Money kabadili gia hewani kwa sababu leo kaitwa na polisi. Ilikuwa ni siku ya jana. Sasa kwa vile alishaposti mavideo kama hayo ya jana akijisifia kuwa anauza kwa dau zuri, anajiuza kwa dau zuri, akajua atakuwa in trouble huko polisi. So akabadili gia na kujitia ni victim, hata kwamba hana uvictim wowote ule. Unaona bwana kwamba baada ya kugundua kuwa sasa jana baada ya kuwa ameitwa na polisi na tayari kulikuwa na mavideo kama hayo, akaona atakuwa in trouble, ikabidi abadili gia angani, akasema kwamba anataka kujinyonga. Anasema ona slide ya nne, ona slide ya nne, lakini kwa sasa iko empty bila caption yoyote. Ndio ile sasa ambayo alifuta caption, ile post ambayo Gigy Money sasa hivi kafuta ile caption, ile caption ya kwamba Mange Kimambi anamtangazia biashara kwa sababu kwamba alivyoitwa tu na polisi akadelete ma caption yote ili awe victim. Ila hiyo posti aliniomba ni posti na video zingine ili nimtangazie biashara yake vizuri. So na mimi nikaposti video zingine mbili. Sasa mimi hapo ubaya wangu ni nini? Na mtu ananiomba kabisa ni posti wa video yake ili nimtangazia biashara yake. Jana yeye mwenyewe ndo alikuwa anatumia followers wake milioni 6 kuwatangazia watu kuwa waje wamuone kwenye app anavyotrend. Alafu leo ghafla anataka kujipiga kitanzi. Huyo akaona abadili upepo tu ili a play victim ili aonewe huruma polisi. Hakuna victim hapo, wanajua tu kwamba wanajuana na huyo chuma cha chuma. Anasema huyo Ambalulu mwenyewe ipo video nyingine wanafanya threesome, wenzio wanalalamika hawajalipwa. Ambalulu yeye anajibu mimi huwa ananisaidia, so leo hata kama asiponilipa sio mbaya. Hiyo ni video ya kipindi kile cha uongozi uliopita. Alikusanya wadada wote wanaojipostigi mjini wanaojipostigi Insta na kujinadi kuwa na makalio, then kuna kiongozi fulani akaenda kuwapangisha kwenye apartment Mikocheni. Jamani, hawa watu watubu jamani, waache mambo meusi, sio wanatoa lawama tu huku wanaendelea na mambo yao ambayo hayafai kwenye jamii. So yeah, huyo ni Mange Kimambi, ndo jibu lake hilo ambalo amenitoa kuhusiana na Gigi kutaka kujipiga kitanzi. Anasema wala sio hata kujipiga kitanzi. Yakaja akasema kwamba ila wasanii bwana, yani Gigi Money mzuri tu mdomoni, ila kitandani hamna kitu. Kajali wa mdomo mkubwa jamani. Yakaja akasema alafu mimi ananikela kumtumia binti yake kama weapon. Just eti kila anachokifanya ni kwa ajili ya binti yangu. Shame on ya. Wewe kama umalaya upo kwenye damu, si useme tu, sio kusema unafanya umalaya ili kumfanya mwanao aishi. Anasema kwamba mbona bado kuna watu wana kazi zao na mishahara mizuri tu na lakini bado ni malaya. Umalaya haachi. That means ni kitu kipo kwenye vein. Anasema kwamba inatembea na wewe, it doesn't matter hata ukiolewa na Dangote kama bado anasema kwamba hata ukiolewa na Dangote bado utamtaka na bodyguard wake. Phew.